أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. حكم ترك الصلاة عمدا, Hukma Ya Kuacha Sala Kwa Makusudi. Tunaendelea na kitabu chetu Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam lil'alama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, na darsa ya mwisho tuliokuwa tumefika tulimalizia kuhusiana na sifa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukasema kwamba katika kitabu hichi shekhe faslu za mwisho mwisho, ambayo faslu ya kabla ya mwisho yenyewe akaweka faslu inayosema hukumu tarki salati amdan, kisha akaja kuweka salatul jamaa, kisha baadaye akaweka ahadithu fi fadli salati wa fadli almuhafadhati alaiha, kisha mwishowe kabisa shekhe akaweka fahras. Kwa hiyo faslu hizi pia kwamba ni vyema tukazimalizia tukazisoma. Asema hukumu salati, hukumu tarki salati amdan, hukumu ya kuacha swala kwa maksudi. Aswal, ma hukmu man yatruku salata, ni ipi hukumu ya yule ambaye mwenye kuacha swala? Wa hal tajibu salatuhu am la? Lakini hapa kwa mujibu wa chapa imeandikwa wa hal tajibu silatuhu am la, na je ni wajibu kuswali kwake au kwamba si wajibu? Lakini kwa lafdhi iliyoandikwa hapo hal tajibu silatuhu am la, na je ni wajibu kuunga kwake, kuiunga kwake swala hiyo au haiwi ni wajibu? Aljawabu, jawabu anasema alladhi yatruku salata mutaammidan, yule ambaye mwenye kuacha swala kwa maksudi, kafirun, mtu huyo anakuwa ni kafir, kufran akbar, tena ukafiri ambao ulikuwa ni mkubwa. Fi asahi qaulai ulamai, katika kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi katika zile kauli mbili za maulama. Idha kana muqirran biwujubiha, pale itakapokuwa kwamba yeye ni mwenye kukiri kuhusiana ule wajibu wake. Fa in kana jahidan liwujubiha, ikiwa kwamba yeye ni mwenye kupinga kuhusiana ule wajibu wake, fa huwa kafirun inda jamii ahli alilm, basi mtu huyo atakuwa ni kafiri mbele ya wote katika watu wenye elimu. Liqauli nabii, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, rasul amri, kichwa cha jambo lote, alislamu ni Uislamu, wa umuduhu, na nguzo yake huo Uislamu, as-sala ni swala, wa dharwati sanamihi, na kileleni kwake, kwa maana katika sehemu yake ya juu Uislamu, aljihadu ni jihadi fi sabilillah, kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi kharajahu al-Imam Ahmad, amesimulia al-Imam Ahmad wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi bi isnadin sahihi, kwa sanadi ambayo ilikuwa ni sahihi. Panaposema kwamba kharajahu wa akhrajahu, baadhi ya vitabu vinakuwa vinaandikwa hivyo kwamba kharajahu wa akhrajahu, lakini hasa hizi istilahi zinastahiki kwamba watu wazingatie. Panaposema kwamba akhrajahu al-Imam Ahmad au kharajahu, tunaposema kwamba kharajahu, maulama wanasema kwamba hadithi hii mtu anaposema kharajahu al-Imam Ahmad, maana yake kwamba sanadi hiyo ukienda kwa al-Imam Ahmad, yeye mwenyewe katika sanadi ya al-Imam Ahmad hayumo, kwa maana hadithi itaanza sanadi yake pale ambapo al-Imam Ahmad anaposema kwamba qala fulan hadathana fulan hadathana fulan, kwa maana al-Imam Ahmad yeye mwenyewe hayupo, lakini hayumo katika sanad. Lakini unaposema akhrajahu al-Imam Ahmad, maana yake kwamba hadithi hiyo au sanadi hiyo ya hadithi al-Imam Ahmad yumo ndani ya sanadi hiyo ya hadithi. Ndiyo unaposema akhrajahu Ahmad au unaposema akhrajahu al-Bukhari, maana yake qala al-Imam al-Bukhari hadathana fulan. Kwa hiyo al-Imam Bukhari katika sanadi anakuwa yumo. Kwa hiyo hapo Sheikh aliposema akhrajahu al-Imam Ahmad, ameisimulia hadithi hiyo al-Imam Ahmad kwa tamko kharajahu, maana yake kwamba al-Imam Ahmad hayumo katika sanadi ya hadithi hiyo. Wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi isnadin sahihi, kwa sanadi iliyo sahihi. Lakini chini imewekwa nambari akhrajahu Ahmad, amesimulia al-Imam Ahmad, maana yake kwamba kwa lafdhi iliyowekwa huko chini, maana yake kwa istilahi iliyowekwa chini, maana yake kwamba al-Imam Ahmad yumo katika sanadi hiyo, fi musnadihi, katika musnadi yake, katika juzuu ya 5 kurasa 231. Na hii ndio kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi, kwa sababu hadithi nyingi ambazo zilikuwepo katika musnad ya Imam Ahmad, al-Imam Ahmad yumo katika sanadi hile. Nambari ya hadithi ukienda utakuta kwamba 22,069. Wa Tirmidhi, na vile vile amesimulia Imam Tirmidhi nambari ya hadithi ni 2616 min hadithi Muadh bin Jabal, kutokana na hadithi ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, wasahahu al-Albani, na hadithi akasahihisha Sheikh al-Albani fi sahihi Sunan Tirmidhi, katika sahihi Sunan Tirmidhi, duna ziada, pasi na ziada, fi sabilillah, kwa maana wa dharwat sanamihi aljihad, mpaka hapo, pasi na fi sabilillah. Anasema ghairu anna hadhihi ziyada, isipokuwa kwamba ziada hii dhukirat inda al-Baihaqi, imetajwa mbele ya masimulizi ya Imam al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, katika kitabu Shu'ab al-Iman nambari ya hadithi 2549. Anasema waliqaulihi, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema baina ar-rajuli wa baina al-kufri, tofauti iliyokuwepo baina ya mtu na baina ukafiri wa shirki na ushirikina, tarku salati ni kuacha sala. Akhrajahu Muslim fi sahihi, hadithi amesimulia al-Imam Muslim katika sahihi yake. Ukienda katika sahihi Muslim utakuta nambari ya hadithi ni 82 min hadithi Jabir ibn Abdullah, kutokana na hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Waliqaulihi alayhi salatu wassalam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti ambayo ilikuwepo baina yetu sisi na baina yao wasiokuwa sisi katika makafiri, as-salatu ni sala, faman tarakaha fakad kafar, basi yote ambaye atakiacha hiyo sala basi mtu huyo anakuwa amekufuru. Akhrajahu al-Imam Ahmad, hadithi amesimulia al-Imam Ahmad wa ahlus sunan bi isnadin sahihin, ameisimulia hadithi hiyo al-Imam Ahmad na watu wa sunan kwa sanadi ambayo ilikuwa sahihi. Ukienda katika Musnad ya Imam Ahmad ibn Hanbali katika juzuu ya 5 kurasa 346 utaikuta hadithi hiyo nambari ni nambari 22987. Wa Tirmidhi, na vile vile hadithi hiyo amesimulia Imam Tirmidhi. Ukienda katika Sunan Tirmidhi utaikuta hadithi hiyo nambari 2621. Wa Ibn Majah, na vile vile hadithi amesimulia Ibn Majah nambari hadithi ni 1079. Wa Nasai, na vile vile amesimulia al-Imam Nasai nambari hadithi ni 463 min hadithi Buraida, kutokana na hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu. Wa sahahu al-Albani, na akasahihisha hadithi al-Albani fi sahihi Sunan Tirmidhi, katika sahihi Sunan Tirmidhi. Wa da'watuhu ila al-haq, nimerukiza hapo. Anasema walianna aljahid liwujubiha, kwa sababu jambo la yule mpingaji au kwa sababu yule mpingaji liwujubiha, kupinga ule wajibu wake hiyo sala, mukadhibun lillahi wa lirasulihi, mtu huyo anahesabika kwamba yeye ni mwenye kukadhibisha kumkadhibisha Allah na mwenye kumkadhibisha mtume wake. Walijmai ahli ilmi, na vile vile kwamba ameikadhibisha ile ijmaa ya watu wenye elimu, al-iman na imani. Fakana kufruhu akbar, basi unakuwa ule ukafiri wake ni mkubwa zaidi, wa adham, na ni mzito zaidi na ni mkubwa zaidi, min kufri tarikiha tahawunan, kuliko ukafiri wa yule ambaye mwenye kuiacha hiyo swala kiuvivu na kiuzembe. Wa ala kila halataini, na juu ya kila hali mbili miongoni mwa hali hizo, falwajibu ala ulati al-umuri min almuslimin, basi jambo ambalo lilokuwa la wajibu juu ya wale ambao walikuwa wanatawalia mambo ya Waislamu, an yastatibu tarika salati, kumtaka atubie yule ambaye mwenye kuacha sala. Fa intaba, ikiwa kwamba atatubia yule ambaye mwenye kuacha sala, basi toba yake itakubalika na atakuwa mtu huyo amesameheka na atasabika kwamba ni katika Waislamu. Wa illa qutil, na ikiwa si hivyo hajataka kutubia, atauliwa mtu huyo. Liladillati alwaridati fi dhalika, kwa mujibu wa dalili ambazo zilikuwa zimekuja kuhusiana na jambo hilo. Walwajibu, na jambo lilikuwa la wajibu vile vile, hajru tariki salati, ni kumhama yule ambaye mwenye kuacha sala, wa muqata'atuhu, na kumkata, yani kutokuamiliana naye mtu huyo, wa adami ijabati da'watihi, na kukosekana kujibu maombi yake, kukosekana kujibu wito wake, ikiwa kwamba labda amekuita amekualika katika chakula au amekuita katika mwaliko wote, basi usijibu wito wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu yeye si mwenye kutekeleza swala tano. Hata yatuba ila Allahi min dhalika, mpaka atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na ovu lake hilo la kuacha kwake swala. Ma wujubi munasahati, pamoja na wajibu wa kumnasihi, wa da'watuhu ila alhaq, wa da'watihi ila alhaqi, na pamoja na kumlingania kumwita katika haki, wa tahdhirihi min aluqubati almutarattabati ala tarki salati, na kumtahadharisha, wa tahdhirihi, na pamoja na kumtahadharisha, min aluqubat, kutokana na yale madhambi na mateso ambayo yatakayopatikana, almutarattabatu, ambayo alikuwa amepangiliziwa, Ala tarki salati, juu ya jambo la kuacha sala, fi dunya, katika dunia, wal akhira, na akhira. La'allahu yatubu, huenda yeye akatubia, fayatuba Allahu alayhi, kwa sababu ya Allah kumpokelea toba yake. Kwa hiyo ieleweke na ifahamike na ijulikane kwamba mtu ambaye mwenye kuacha swala anahesabika kwamba mtu huyo amemwasi Allah, kumwasi ambao kulikuwa kubwa kabisa. Na jambo la kuacha sala, maulamaa wako ambao walikuwa wamemhesabu mtu huyo kwamba ni kafiri moja kwa moja, na wako ambao wakasema kwamba kuna tafsiri, kuna upambanuzi. Ikiwa kwamba ameacha kiuvivu uvivu na anakubali kwamba ni wajibu swala, kwamba mtu huyo anahesabika kwamba ni fasiki, na huu ni msimamo wa Sheikh Al-Albani alayhi rahmatu min Allah, anahesabika kwamba yuko katika upande huo. Lakini ikiwa kwamba huyu mtu ameacha swala hali ya kuwa kwamba anaipinga ile swala, huyu ni mtu ambaye alikuwa ni kafiri. Kwa hiyo kila ambaye mwenye kuacha swala anatakana kwamba ajue kwamba yeye hata akijiita kwamba ni Muislamu, kwamba ameacha nguzo ambayo ilikuwa kubwa sana, na amekuwa yeye ni mtu fasik, ni mtu ambaye alikuwa muovu, na kwa kauli ya baadhi ya maulamaa kwamba mtu huyo amekuwa ni kafir. Kwa hiyo ieleweke na ifahamike kwamba mtu mwenye kuacha swala anaingia katika ukafiri. Kwa hiyo mtu anatakana achukue tahadhari, na wale wenye kuacha swala wazindukane, warejee katika jambo la kutekeleza swala. Uislamu wako wa kudai kwamba wewe Muislamu umezaliwa katika mishipa ya Uislamu, hili jambo halikusaidii chochote ikiwa wewe si mwenye kutekeleza swala tano. Kwa hiyo mche Allah, ewe mwenye kuacha swala tano, na utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na urejee katika jambo la kutekeleza swala tano hizo. Ayasarani Allahu wa iyyakum, Allah aniwepesishe mimi katika jambo la kudumu katika swala tano, na nyinyi kwa jumla ndugu zangu Waislamu, na wote kwa jumla, na wale ambao walikuwa wenye kuacha kuswali, Allah afanye wepesi, watubie kwa Allah, warejee na wawe ni wenye kutekeleza swala tano. Na wewe Muislamu ambaye mwenye kutekeleza swala tano na una jamaa yako unamjua kwamba si mwenye kutekeleza swala tano, basi mnasihi, mpe nasaha, muongoze na mwambie kwamba swala tano ni jambo ambalo lilikuwa la lazima, usiwe ni mwenye kulizembea jambo hilo. Kwa hiyo atakuwa ni mwenye kurejea na uwe ni mwenye kumlingania na kumlingania huko pamoja na kuwatumilia watu wengine ambao walikuwa na elimu zaidi kuweza kumnasihi mtu huyo. Allah atuepisishe katika jambo hilo na atupe taufiki na ajalie kwamba tuwe ni wenye kuhudumu katika kutekeleza swala tano. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.